Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko katika zahanati ya Ufukoni ambako tumekuja kwa ajili ya kujionea juhudi ambazo zimefanywa na vijana kutokea kata ya Ufukoni, ambapo wamekuja kufanya usafi katika majengo haya ya zahanati ya Ufukoni, ambako dhamira kubwa ni kuelekea siku ya fainali ambako inafanyika siku hii ya leo pale maeneo ya uwanja wa Mbae Magharibi. Ziliingia timu 8, lakini leo hii zimepatikana zile timu mbili ambazo zitaenda kupambania na tutamjua nani ambaye ataenda kuchukua mbuzi siku hii ya leo, lakini pia nani ambaye ataenda kuchukua shilingi 20,000. Mimi naitwa Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa majina naitwa Musa Ali Chiwaula, ni mkazi wa kata ya Ufukoni. Lakini pia ni mwandaji wa haya mashindano ya Birthday Cup. Leo tupo kwenye zahanati, kituo cha afya cha kata ya Ufukoni. Tumekuja hapa kwa sababu hii ilikuwa mikakati moja wapo toka nimeiandaa hii bonanza. Kwa hiyo leo ni kilele pia na nashukuru tumekamilisha, tupo hapa tunaendelea na ratiba zetu. Nimefanya hivi kutaka hii siku yangu ya kuzaliwa kwanza iwe ya tofauti jinsi wanavyofanya vijana wenzangu au hata wazee, kwa sababu wengi wanafanya lakini hawafanyi kama nilivyofanya mimi. Sio kwamba najisifia, yani unapoamua kufanya kitu lazima uonyeshe utofauti kidogo, na ndio maana nimejaribu kufanya mambo mengi. Sina uwezo, lakini nashukuru mpaka hapa nilipofikia. Nashukuru walionisapoti, wamenisapoti na washukuru sana. Mafanikio kwanza, ubongo wangu nimeutanua, yani nimetanua wigo kwa vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji. Nimetanua kwa sababu nimetoka kwenye hali moja kuelekea kwenye hali nyingine. Yale malengo niliyokuwa nimeyahitaji nimefikia kama 65%. Kwa hiyo naamini wakitokea wadau wakanisapoti, wakaniuliza kwa nini ulifanya hivi, tutakaa meza moja, nitawaelekeza, na nahitaji support yao kwa kikubwa sana, na sababu nina malengo makubwa. Finali imeingia timu ya Tandika na timu ya Mbae inaitwa Mbae Market. Vijana ambao wamejiorganize tu kwenye shughuli zao, sababu bonanza yenyewe inagusa yani mambo ya kijamii zaidi. Kwa hiyo ni vijana tu ambao walikuwa kwenye kambi yao ya kufyatua tofali pale. Mwenyezi Mungu amewajalia, wamepambana, wamefika finali. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia finali, na mshindi wa kwanza atapata mbuzi, mshindi wa pili pia atapata pesa kiasi cha shilingi 20,000.
Kwa majina naitwa Alex Azizi, natokea kata ya Ufukoni. Hapa nimekuja kujitolea, maana kuna kijibonanza mwenzetu amekiandaa, kwa tumekuja hapa kumsaidia, yani kufanya fanya usafi kidogo. Kwangu mimi najisikia vizuri, maana mazingira yenyewe wewe unaona machafu, kwa nimejisikia vizuri. Kikubwa cha kuambia ni wanajitolea kwenye shughuli za kijamii kama hizi, maana hii ni mojawapo shughuli ya kijamii. Kwa unapoona kwamba kuna shughuli ya kijamii inafanyika, wewe uwe faster kuja kujisaidia, yaani kuja kusaidia. Kikubwa asikate tamaa. Yaani kama ameweza hii basi na azidishe na hii hapa.
Kwa majina naitwa Muksini Mtungata, ni mwanajamii wa kata ya Ufukoni. Hapa leo tumekuja kumsapoti kijana mwenzetu Musa ambaye aliandaa bonanza la michezo, lakini alikuwa na idea mzuri sana ya kurudisha kwa jamii. Tutakuja eneo la zahanati ya kata ya Ufukoni kwa ajili ya kufanya usafi, na leo tumekuja tumetikia wito wa kijana mwenzetu na tumekuja kumsapoti. Kwanza nimpongeze kwa sababu kwa vijana kama sisi kufikiria hichi ambacho amekifikiria yeye ni kitu kikubwa sana kwa umri ambao yuko nao, lakini ni sehemu ambayo inaweza ikamtoa hapa alipo kumpeleka sehemu nyingine. Lakini sisi kama vijana tunatakiwa tusapotiane ilipofika hatua kama mwenzetu amepata wazo kama hili. Kwanza mimi natamani kuona burudani ambayo tangia siku ya kwanza tumeiona, lakini leo ni hitimisho yake. Kwa hiyo natamani kuiona burudani na ya fainali. Lakini pia nipende tu kuambia kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira kwa sasa hivi. Kwa wale wachezaji ambao wanacheza mpira wasikate tamaa, waendelee kucheza, na platform kama hizi ni moja kati ya sehemu ambazo wao wataonekana. Lakini pia narudia tena kumpongeza mwenzetu ambaye ameanzisha hichi kitu. Hii idea kubwa sana, ni idea ambayo ni rahisi kwa vijana kama si rahisi kwa vijana kama sisi kuifikiria. Kwa hiyo mimi kama Muksini mpenda michezo, lakini mimi kama Kijana wa Ufukoni, na ahidi kwamba nitamsupport kuanzia pale mwanzo ambapo nimemsupport mpaka leo siku ya mwisho, lakini hata akija na idea kama hii siku nyingine nitaendelea kumsupport kwa sababu ni kitu kikubwa sana, na sisi kama vijana tunatakiwa tuwe tunafanya vitu vya namna hii.
Kwa majina naitwa Mustafa Ali Tulitote. Kwa nafasi ya cheo changu ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Ufukoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Niko hapa katika zahanati ya Ufukoni kuja kusupport idea ya kijana mwenzetu ambaye ameanzisha aka kabonanza chake cha mtoto birthday na kuamua leo siku ya fainali ya Jumamosi kusema kabla fainali haijachezwa basi aje kushiriki usafi katika zahanati yake hii kituo cha afya cha Ufukoni. Kwa hiyo nimeungana naye na tumeungana vijana pia kuja kusapoti wazo lake. Kwanza nimpongeze kwa idea alionayo, kwa sababu mpaka kijana akawaza mawazo kama haya, basi tunasema atafika mbali. Kwa hiyo kama vijana, wito wangu kama vijana, naomba tubadilike, tuige tabia za vijana kama hivi, kwa sababu lengo ni kuijenga nchi, lengo kujenga mkoa wetu pamoja na kata yetu pia. Nampongeza kwa wazo hilo na naomba vijana wenzangu wote basi tuwe na mawazo chanya kama hivi, sio kukaa tu maskani tukawaza vitu ambavyo havina maana.
Kwa majina naitwa Grayson Peter Abbas, ni katibu wa afya ya kituo cha afya Ufukoni. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru vijana kutoka katika mtaa wetu wa Mbae ambao wamekuja kuungana na sisi katika kilele cha siku ya fainali ya ligi yao ambayo inatambulika kama Birthday Cup. Nafikiri wamekuja kufanya usafi katika eneo letu la kituo cha afya, kuzunguka maeneo yetu ya nje. Kwa napenda kuwapa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kituo na uongozi wote wa kituo kupitia serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na sisi kwa kuja kuona umuhimu wa kuja kufanya usafi katika eneo letu la kituo cha afya. Niwape au nipende kuwakaribisha tena wanapopata nafasi ya kuja kufanya kazi na sisi kwa namna nyingine au kwa siku zingine, nafasi iko wazi, wakaribie. Kwa niaba ya mganga mfawidhi ambaye ana huzuni kidogo, tungekuwa na nyie, lakini nimemwakilisha kwa lengo hilo. Kwa napenda kuchukua nafasi hii, asanteni.
Kutoka katika zahanati hii ya Ufukoni, manispaa Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara, sina la ziada. Naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.